Habari zenu wanagrupu wenzangu. Kwa jina naitwa Dorice, mwanafunzi wa Dr. Yusuph kupitia program ya NMU Pro. Kabla sijajiunga na hii program, ukweli ni kwamba nilikuwa nimechoka. Nilikuwa na post kila siku picha za bidhaa, status WhatsApp, mara nyingine hata kuandika makala ndefu Facebook. Lakini mwishowe hakuna aliyeuliza bei, hakuna aliyeonyesha nia ya kununua. Kila mwezi nilikuwa naambulia 200,000 tu, ambazo zenyewe zilikuwa haziwezi hata kunisaidia kumaliza matumizi yangu ya kawaida. Nilipoanza na Dr. Yusuph, kitu cha kwanza alichonifundisha kilinigusa sana. Nilielewa kuwa biashara hii haihitaji kubembeleza watu, bali kujenga mfumo wa kuvuta wale wanaohitaji bidhaa zangu. Hatua ya kwanza, tulianza na kujua wateja sahihi. Si kila mtu, bali wale wanaoumia na tatizo ambalo bidhaa zangu zinatatua. Kwa mara ya kwanza niliweza kuelewa kabisa nani ninatakiwa kumfuata na kwa nini. Hatua ya pili, nilitumia mfumo wa sumaku ya wateja. Kupitia mfumo huu, uliniwezesha kujua ni kiasi gani cha dola kuweka kwa siku katika tangazo langu na idadi gani ya wateja watanitafuta, na baada ya kuongea nao ni wateja wangapi watanunua haraka. Baada hapo ndipo nikaanza kufuatisha mfumo huo ambapo kwanza niliunda tangazo langu la sponsored ads. Badala ya kutangaza bidhaa kama nyinyi mnavyofanya, mimi nilitangaza chambo. Chambo ndo sumaku ya kuvuta wateja wenye hela na uhakika kutoka mtandaoni. Pili, wateja walipofika katika WhatsApp yangu, walipokelewa na ujumbe wa autoresponder niliyoseti katika WhatsApp greeting. Na Dr. Yusuph alinifundisha njia hii kuwa ndo silaha ya kuchuja hawa wateja ili kuepuka kupoteza muda na wateja wasumbufu. Tatu, ndipo niliamua kuwafungia wateja hawa katika jukwaa langu na kuanza kuwapa chambo niliyowaahidi. Chambo hii ilijenga ukaribu wa mimi na wateja wangu na kuwafanya waniamini na kuwa tayari kununua. Nne, ndipo nikaanza kuwauzia sasa kwa kuwapa an irresistible offer, yani ofa isiyokatalika. Na wateja wangu wakaanza kununua kama hawana akili nzuri vile. Ikawa kila wiki nafanya mauzo. Ndani ya miezi michache nikaanza kuona mabadiliko makubwa. Mapato yangu yaliongezeka kutoka 200,000 hadi 500,000. Na baada ya kuendelea kutumia mbinu hizo na kufanyiwa follow up na Dr. Yusuph, nikavunja rekodi yangu mwenyewe kufika zaidi ya milioni 1 kwa miezi. Na ukweli ni huu, sikufika hapo kwa sababu nina bahati ya kipekee. Hapana, nimefika hapo kwa sababu nilifuata mfumo sahihi uliotengenezwa na mtu mwenye uzoefu. Lakini pia nimefika hapa baada ya kuamua kuchukua hatua na kuwekeza juu yangu kwa kujenga maarifa sahihi. Uthubutu wangu na uwajibikano wangu na uwekezaji wangu, malipo yake ndo haya. Kwa wewe networker mwenzangu, najua unahangaika mpaka sasa katika biashara yako, na najua unaogopa kuwekeza kutokana na hofu na mashaka iliyoko ndani ya nafsi yako. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Ila nachoweza kukushauri, hakuna mtu atakayekusaidia pasipo wewe mwenyewe kuanza kujisaidia. Maamuzi yako ya leo, hatua yako ya leo, ndo yatadetermine matokeo yako ya kesho. Na hakuna adui mkubwa wa mafanikio yako kama uoga wako na mashaka yako. Ndiyo yanakuzuia wewe kufika malengo. Amua sasa na chukua hatua, ila jitahidi sana kuwekeza katika kujenga maarifa. Sina mengi zaidi ya kumshukuru Mungu na kia Dr. Yusuph kwa kunisimamia kwa biashara yangu kufikia hapa. Kama hutaki kuhangaika tena, na kushauri wasiliana na Dr. Yusuph kwa msaada zaidi.